Kanisa la kwanza lilikemea dhambi. Hawakuwa watu ambao wanazunguka zunguka inapokuja swala la dhambi. Walikuwa ni watu ambao wamenyoka. Labda tuiangalie baadhi ya maandiko. Maandiko ya msingi ambayo tutaangalia kwenye hiyo pointi ni kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 hadi wa 16. Hawakuwa watu ambao wanaipamba dhambi, wanaificha dhambi au wanaitetea dhambi. Walikemea dhambi. Mtu alipotenda dhambi alikemewa, kiongozi alipotenda dhambi alikemewa. Dhambi haikuwa kitu cha kuentertain, kitu cha kuchekacheka nacho au kuchezea katika kanisa la kwanza. Dhambi ilikemewa. Utaona Paulo alikuwa anakemea dhambi waziwazi. Aliposikia kwamba katika kanisa la Korinto kuna shida ya dhambi, dhambi zimekuwako, watu wanafanya zinaa isiyokuwa ya kawaida, watu wanatembea hadi na wake za baba zao, baba na mtoto wanashare mke. Paulo alikemea na akafikia hatua ya kusema kama yuko mtu wa namna hiyo kanisani, hata chakula msile naye, msimsalimie, mtengeni. Ya kwamba neema ya Mungu isitumike kuwa pazia la kufichia dhambi na kuendelea kutendea dhambi. Walisisitiza na kuonya ya kwamba neema ya Mungu isitumike kama pazia la kufichia dhambi na njia au fundisho la kufichia dhambi. Utasoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 14. Lakini pia utasoma kile kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Lakini pia utasoma kitabu kile cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Ukisoma hapo utagundua ya kwamba kanisa la kwanza neema ilikuwa ni nguvu ya kuwawezesha kushinda dhambi, haikuwa njia ya kufichia dhambi. Siku hizi ni tofauti, mtu anatenda dhambi, anafanya uchafu, alafu anasema Yesu alishalipa gharama, neema imetukamilisha. Kwa hiyo hata ukitenda dhambi umeshasamehewa dhambi zako zilizopita, zilizoko na zinazokuja. Kwa hiyo tenda dhambi tu ili mradi unamwamini Kristo, hazina madhara, hazina shida. Tunaishi kwa neema, hakuna anayeweza kuishi maisha matakatifu kwa nguvu zake. Kwa hiyo inakuwa ni njia ya kufichia dhambi badala ya kuwa nguvu ya Mungu inayotufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za dunia hii, ili tupate kuishi maisha ya haki, utauwa na kiasi katika dunia hii ya sasa iliyojaa dhambi. Hii neema inaweza kukusaidia kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi.